Kila mja na siku yake. Leo ikiwa ni ya aliyekuwa mbunge wa Anaibkoi William Chepkut aliyezirai asubuhi akiwa nyumbani mjini Nairobi kwa sababu ambazo bado hazijabainika. Baada ya hapo alikimbizwa hadi hospitali ya Mediheal Parklands ambapo alitangazwa kuwa ameenda jongomeo.
He was brought in with no signs of life. Of course, we attempted the resuscitation, but there was nothing to achieve because there was no signs of life, no heartbeat, no breathing.
Wanawe Nicholas Kibiwot na Christian Chirchir wanamkumbuka kwa malengo aliyokuwa nayo maishani.
He was always ambitious. He was a kind person and he was a humble servant of the people.
It was very sad and very grieving to see how he lived his last moments. It was very painful. It's not something with which anyone would want to have looked at.
Dadake anamwenzi kama mtu mpole aliyekuwa mcheshi, huku marafiki wa karibu wakimkumbuka kwa ukarimu wake.
Chepkut ni mtu ambaye alikuwa anapenda watu. Chepkut akiwa na 10,000 anaweza kukupatia pakie bure. Akisikia mtoto ni mgonjwa atakusaidia. Akisikia kwamba rafiki fulani mtoto wake hajaenda shule, Chepkut he could leave himself.
Mtu roho safi, mnyenyekevu, ni mtu ako tayari kusaidia.
Licha ya kuwa William Chepkut alikuwa amekumbwa na changamoto za kiafya awali, waliozungumza naye kabla ya mauti yake wanasema walimuona mtu aliyejawa na furaha na matumaini mengi.
Tuliongea saa 4 asubuhi, tena akanipigia simu saa 4 usiku and he was in very good moods. Akaniambia nimeongea na Murkomen kwa muda mrefu na nimeongea na ameniambia kwamba tutaongea na rais na kwamba rais atanipa kazi.
Mwili wake umepelekwa katika hifadhi ya maiti ya Lee.
A more detailed program will be given on the events that will follow in the days to come as we prepare to send our honorable member to his eternal place of rest.
Nyumbani kwa marehemu, habari za tanzia ziliwacha wengi vinywa wazi.
It's such a sad moment for us and for all of us. It's dumbfounding.
Sisi hatujaamini mpaka saa hii na tunataka tu kuomba Mungu afanye maneno yake.
Tunasema pole kwa familia hii ya mwenda zake mjumbe wetu roho safi. Tutamiss yeye, tumesikia hata hatujaamini kama imefanyika haya maneno.
David Kagina, K24 Weekendi.